Nimekuja hapa kwa ajili ya kukagua shule, na wiki hizi mbili nimemwomba Mungu niwe zaidi ya bangi. Kama bangi huwa ni kali, wiki hizi mbili nitakuwa tofauti kidogo. Na kwa wale ambao mtaingia kwenye 18 mtanisamehe bure. Lakini kwanza niwapongeze sana mkuu wa wilaya kwa kazi hii inayoonekana hapa. Hebu mpigieni makofi sana hata huyu mkandarasi. Jambo silipendi kwenye maisha yangu ni kuwa na viongozi wasanii. Utundu utundu wa viongozi kuwa na usanii hata kwenye mambo ya msingi. Hebu imagine uko na mgonjwa Muhimbili, alafu daktari analeta usanii wa namna kumfanyia mgonjwa wako operation. Nini kitatokea? Jamani, nini kitatokea? Sasa leo tuko mkuu wa mkoa, yupo mkuu wa wilaya, yupo meya, yupo mkurugenzi, yupo mbunge, wapo mainjinia. Halafu leo ije ionekane miradi yetu yote haiendi sawa. Je, tutakuwa tumemtendea vizuri Mheshimiwa Rais? Wengi tumezoea kusema tumsaidie Mheshimiwa Rais. Lakini ukweli ni kwamba kati ya Mheshimiwa Rais na sisi, anayepaswa kusaidiwa ni sisi na sio rais. Sisi ndio tunaweza tukasomesha watoto kwa sababu tunalipwa mishahara. Kazi yetu kubwa ni kwenda kusimamia miradi. Hapa nilikuwa naangalia kwa macho tu kwa haraka haraka. Nimeona ratio pia iliyotumika hapa ni ratio ya 25, ambayo angeenda mpaka kwenye 30 ilikuwa ni ratio ya juu kabisa katika ubora wake. Lakini ubora huu pia ni mzuri. Na nadhani labda specifications pengine ndivyo zilivyo. Ukiangalia nguzo hizi zimebeba nondo za milimita 20. Manake ni kwamba mzigo wa gorofa lolote unaanza unatua kwenye jamvi pale, kama ni pale juu, unakuja kwenye makolamu hayo, kwenye mabimu, ndio unakuja chini kuja kwenye settlement ya jengo. Kwa hapa ngekuwa kuna janja janja fulani ningekuwa nimeshajua vizuri sana kwa muda mrefu. Nilikuwa najaribisha hata marine board zilizofunga nguzo. Hizo engineer hizi ni za milimita 12. Ni kweli uongo? Angeanza kunidanganya muda huu kwamba ni milimita 18, muda huu ningesema mradi wako ni wa ovyo. Lakini hizi ni 12. Sasa sitarajii anapokuja kubeba mzigo juu, nadhani pale utatumia 18. Si ndio bwana? Jamani, mnanielewa ndugu zangu? Lakini kwa ujumla jengo inaonekana kabisa kwamba linakwenda vizuri. Na hii inanifanya niwe na confidence ya kusema yafuatayo. La kwanza, kwamba wakandarasi wa namna hii wanapokamilisha kazi kwa haraka wapewe kazi nyingine. Leo tuna wakandarasi wakubwa lakini wameanza kutusumbua, akiwemo Group 6. Wameanza kutusumbua. Juzi nilikuwa kwenye ziara Mwenge kuangalia uwanja, ni Group 6. Kuna ujenzi wa mambo mengine pale Ilala wanatusumbua, Group 6. Leo tena kuna hapa Zakhem wanajenga Group 6. Sasa nimekwisha waambia kwamba wakitusumbua sana watakamatwa, watalala ndani, tutawasiliana na balozi zao, halafu hakuna kupewa tena mradi. Hawa wazawa hawa wanaojenga vizuri hawa wameshalia kwa miaka mingi kwamba kazi zao zinanyang'anywa. Sasa ni muda mwafaka wa kutumia vya kwetu. Halafu hawa wakiwezeshwa zaidi wanaweza. Leo tunataka tuanze kujenga hospitali na vitu vingine vya namna hiyo. Hawa ndio wanafaa zaidi. Kwa mimi nategemea umepewa miezi 8, haitafika miezi 8. Ukipewa miezi 8, onesha uwezo, fanya usiku na mchana. Angalau usiku sana ziwe siku labda miezi 4 5, jengo lako limekwisha. Ni kweli kwamba kuna utaalamu unapohama kwenye jamvi moja kwenda kwenye jamvi jingine, wanasema isiwe chini angalau ya siku 28. Lakini ukilinywesha maji vizuri jamvi lako, unaweza ukaenda hata siku 21, hata siku 14 bila kutoa nguzo za chini na kupandisha mirunda mingine juu. Hayo pia yanawezekana. Lakini tujipange vizuri ili Temeke yetu iweze kwenda vizuri. Kwa hiyo mkuu wa wilaya na wakurugenzi wote, mnapopata pia wabunge wanaowasupport, maana yake tunategemea mbunge wetu kitaaluma ni civil engineer, maana yake ana usomi. Mngepata wabunge wa aina nyingine hawajui maana ya usomi, Wanaleta mambo ya siasa kwenye kila jambo, hata jambo la msingi. Lakini mkikuta mna wabunge wanaowasupport kwenye kila jambo, manake ndio muda wa kuchangamka na kukimbia zaidi. Mwaka 2024 huu tutajibu hoja kwa Chama cha Mapinduzi. Hawa wenzetu wanahitaji kuonyesha mambo mazuri walioyafanya. Mheshimiwa Rais atajibu hoja kwa wananchi. CCM watajibu hoja kwa wananchi, wakati sisi tumenyamaza. Leo sisi tunapaswa tuseme ili muda wa kunyamaza ukifika vitendo ndio viweze kuonekana. Kwa mimi nawashukuru sana. Ndio maana nisema ngoja nikague kague kidogo, alafu ndipo niweke jiwe la msingi. Hela zake zisikwame, lakini zaidi afanye kazi kwa weledi. Jamani, ndugu zangu, hizi kazi zote zinamhusu Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa wananchi wake. Aliahidi kwamba atafanya kazi ya kujenga mashule na vitu vinginevyo, na hii ndio jambo la msingi. Baraza la madiwani mpo hapa. Leo Dar es Salaam imeshajaa. Hakuna viwanja. Sina hakika kama hata kwenye kata bwana meya hapa kuna shule ya sekondari. Na kama ipo sina hakika kama na maeneo. Kila tukienda kwenye mikutano huwa anatuweka kwenye matransformer makubwa yale, manyaya yale. Ni muda wa kujenga vitu kwa kwenda juu. Ni bora mkajenga vitu vichache ila vinavyoonekana kuliko mkajenga vitu vidogo vidogo vya kisanii visivyoonekana. Jengo kama hili likiisha, mnaweza hata kumuita Mheshimiwa Rais akaja kulizindua. Uongo kweli? Mnaweza kumuita waziri mkuu akaja kulizindua. Kwa nini? Kwa sababu lina hadhi ambayo sio ya kawaida. Baada ya kuisha linabeba hadhi ya viongozi wakuu. Kwa hiyo tuanze hiyo mipango. Wewe leo anza majengo 5, 6. Kesho wengine watapokea, watasema hii ni legacy aliyoiacha fulani. Hii ni legacy wakati wa mbunge fulani. Hii ni legacy wakati wa meya fulani. Hii ni legacy wakati wa mkuu wa wilaya fulani. Na hii ndio inakuwa jambo zuri ambalo lazima sote twende kwa pamoja.
Moja kati ya huduma ya msingi kwa mtoto ni shule. Kwa jinsi tulivyokuwa wengi kwa idadi na ufinyu wa maeneo, Temeke hatuna namna, lazima tuitafute eneo kwa kwenda juu. Ndio kwa maana hii shule na shule nyingine zote zitakazokuja za sekondari, kwa Temeke tumeweka mkakati wa kujenga ghorofa ili tuchukue nafasi ndogo tupate wanafunzi wengi. Lakini ujenzi wa ghorofa ni ghali tofauti na ujenzi wa shule za kawaida. Ndio kwa maana tusipopata nguvu ya serikali kuu, sisi peke yetu hatuwezi. Tunamshukuru Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kutuwekea milioni 500. Ikatusaidia sisi kama manispaa ya Temeke kuongeza milioni 300 ili tupate nguvu ya kwenda juu zaidi. Tunamshukuru sana Rais, lakini kwa namna ya pekee lazima tuwapongeze baraza la madiwani. Kwanza kuikubali ajenda kwamba Temeke tukubali tuna shida, population yetu iko juu. Lakini pili tukubali kwa vitendo kwamba tunahitaji watoto wetu waende shuleni. Na kwa sababu hatuna eneo, eneo lilobaki ni angani tu. Angani hakuna limit. Sisi tutaendelea, mkuu wa mkoa, kuhakikishia kila nafasi tutakayoipata kwa mapato ya ndani na ya wahisani, kuhakikisha kwamba tunajenga sekondari zenye viwango na tuhakikisha zote zinakwenda juu.
Mimi kama mbunge ninayo furaha kubwa kwa tukio hili la leo na matukio mengine yaliyopita ya ujenzi wa shule hii. Tumepitia mabonde na milima ambayo leo hii matunda yake ni kupata shule hii. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, miongoni mwa vitu ambavyo tumekuwa vikiahidiwa na serikali ya Chama cha Mapinduzi kwa muda mrefu sana ni ujenzi wa shule ya sekondari kwa kata ya Mbagala. Kitendo cha ujenzi huu kufanyika na leo kuwekwa jiwe la msingi na mwakilishi wa rais, kwangu mimi ni faraja kubwa. Naamini watu wa Mbagala sasa kwa yale ambayo yamekuwa yakiahidiwa katika ilani ya uchaguzi pamoja na kipindi cha kampeni, tumefikia zaidi ya 95% ya utekelezaji wake. Kwa maneno mengine, mkuu wa mkoa, Mbagala hapa baada ya miezi kadhaa tutakuwa hatuna deni. Deni lililobaki Mbagala nalifahamu yako mawili. Moja ni barabara ile ya Serenge, lakini la pili ni wenzetu wa kule Kwa Mkondolwa walitamani nao wawe na shule kutokana na umbali wa kutoka kwa Mkondolwa kuja huku. Hayo ndio madeni mawili yaliyobaki, na inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu chini ya rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan na halmashauri yetu inaongozwa na Mstahiki Meya, naamini ndani ya kipindi kilichobaki tunaenda kuyakamilisha na hatimaye kwenye kata ya Mbagala tutakuwa hatuna deni. Niwashukuruni sana na asanteni sana.